Hata ndugu zangu hawakubaliana nacho, wasikubaliana nacho, lakini huu ndio ukweli na ni ukweli mchungu. Isa, mimi nitakuwa kiumbe wa mwisho kuamini kama hii bodi ya ligi inajitosheleza ipasavyo.
Ndiyo.
Mimi naamini hivyo, nitakuwa kiumbe wa mwisho.
Nira, unataka kusema chanzo cha haya yote ni bodi ya ligi?
Chanzo cha haya yote ni huu uongozi uliopo ndani ya TFF. Kuna mapungufu ambayo yapo na kuna vitu ambavyo wanavifanya vinavifeva hivi vilabu viwili tu basi. Right, kama Azam angeamua kugoma kwenye mchezo wake na Simba, alikuwa na haki ya kugoma. Walibadilisha mchezo siku mbili na kanuni haisemi hivyo.
Ndiyo.
Nani aliyevunja kanuni? Si bodi ya ligi hao ndio wanaofanya hivi vitu.
Simba ndo aliomba.
Sasa umeona kwamba wakivunja kanuni hao wakubwa
Simba aliomba Isa, kwa maana kwamba KMC Complex sio uwanja ambao unaweza ukakidhi mahitaji ya mashabiki.
hamna tatizo. Ali Simba yani ule mchezo wa Azam haukuwa kama surprise kwamba wameshtukizwa mnacheza kesho. Walifahamu muda kabla. Kwa nini hawakutoa taarifa hiyo mapema ya kuomba uwanja? Na nafasi hiyo anapewa hivi vilabu vyetu. Lakini hilo aliwekewa kitu chochote. Zaka za kazi alisema ikija kutokea kwenu msije mkaleta malalamiko.
Ndiyo.
Azam walitoka kwenda kucheza. Kuna msimu wa Azam ameenda Kaitaba, walizimiwa taa pale Kaitaba wakafanya mazoezi kukuwa kuna giza ujue, wamewasha taa za gari lao.